Imetoka taarifa hapa kuelekea kwenye tuzo zile za inakuwa maarufu ya tuzo ya mchezaji bora, lakini zinakuwa ziko kwenye kategori mbalimbali. Kamati ya tuzo za ligi kuu ya Vodacom imekamilisha zoezi la kuteua majina matatu kwa kila tuzo inayowaniwa kwa msimu 2019-20. Kategori zipo kadhaa. Ipo ya kipa bora, ipo ya beki bora, ipo ya kiungo bora, ipo mchezaji bora. Hii sasa ndio ile yenyewe main. Yaani hizi tuzo zote ipo, hii ndio nafikiri kwa ya mwisho. Ipo ya mchezaji bora, kuna bao bora, umeona bwana, alafu kuna mchezaji chipukizi, mchezaji bora chipukizi, kuna kipa bora, timu yenye nidhamu, mwamuzi bora, mwamuzi bora msaidizi. Sasa kwa haraka haraka labda twende kwenye majina yale. Kwenye majina kuna kocha bora, yuko kocha wa Simba Sven, yuko kocha wa Namungo Hitimana, na yuko kocha wa Azam Cioaba.
Aristika.
Alistika.
Hapa hawa watatu ndo nominees kwenye ile kupata tuzo ya kocha bora. Nafikiri wanastahili kuwepo.
Wanastahili. Sven ubingwa wa Simba na amefanya vizuri sana. Kaichukua timu tayari, season imekwisha anza. Anawapa pia kombe la TFF, Azam Sports Federation. Kocha Namungo ni kama surprise package Namungo.
Yeah.
Yes, msimu wa kwanza kwenye ligi.
Thierry msimu wa kwanza wanacheza fainali kombe la TFF, lakini pia msimamo kwenye ligi wakimaliza katika nafasi za juu kabisa.
Yuko vizuri.
Alafu Aristika hakuna shaka nafasi ya Azam na namna ambavyo mwenendo wa Azam umekuwa pia kwa msimu huu. Nafikiri wote watatu
Juma Mgunda aingia.
wanastahili.
Juma Mgunda
Kwa kumkompea na hawa watatu bado unaona kwamba
ingawa kafanya vizuri kwa kiwango chake.
Kafanya vizuri, tuna appreciate.
amefanya vizuri, lakini mwisho wa siku ni lazima apatikane mmoja, na kwa hawa watatu unaona wana vigezo vya ubora zaidi yake yeye.
Yes.
Okay, hiyo ni kocha bora. Tukienda kwa inayofuata beki bora. Beki bora kuna Bakari Mwamnyeto Coastal Union, kuna David Luhende Kagera Sugar, kuna Nico Wadada Azam FC.
Naheshimu wote ambao wameingia kwenye hiyo tatu bora, Mwamnyeto, Coastal, Luhende pamoja na Nico Wadada. Lakini swali langu ni moja tu kwamba niliona Shomari Kapombe akiwa miongoni mwa nominees
Ile namba kubwa yani wale.
katika ile wale wachezaji 30, na kwa timu alioichezea kuwa mabingwa wa nchi, lakini pia wanasema numbers huwa ziongopi. Simba, ukuta wa Simba, Shomari Kapombe akiwepo, ndio ukuta ulioruhusu magoli machache katika ligi kuu kwa msimu huu, magoli 21,
Na ndio timu iliyofungwa mabao machache.
na ndio timu iliyofungwa magoli machache katika ligi kuu, ndio defense ngumu kwa takwimu hizo
Kwa hiyo ndio defense ngumu kwa takwimu hizo za, kwa sababu defense ya hovyo hovyo na maana watu wamepiga mabao ya kutosha.
bila shaka. Sasa kigezo kimetumika ni kipi cha kumuomit Shomari Kapombe asiwepo katika hiyo tatu bora? Ndio mimi swali langu la msingi kwamba naona alikuwa anastahili kuingia katika hiyo tatu bora.
Mimi Edgar naweza nikajaribu kutetea hawa waliopo pengine kwa kumkompea na Shomari Kapombe, na nadhani kwangu mimi nasimama zaidi na kwenye eneo la idadi ya mechi ambazo Shomari amecheza. Ukiangalia ameperform vizuri, lakini msimu wote katika ligi amecheza mechi zisizozidi 27. Kwa
Yaani kwa uhakika au unahisi?
uhakika mechi 27. Sasa kwa kufanya comparison na wachezaji kama Nico Wadada ambaye amecheza karibu mechi zote za ligi kwa upande wa kikosi cha Azam. Ukijaribu kumwangalia David Luhende mechi 34 akiwa kwenye kikosi cha Kagera Sugar.
David Lu Katwanza.
Unaona kwa kiasi fulani, kwa sababu wote walikuwa na performance nzuri. Sasa kwa kuangalia hii idadi ya mechi ambazo hawa wengine wamecheza, inawezekana kwa kiasi fulani naona kunaweza kukawa kuna sababu ambazo zinapunguza sifa za Shomari Kapombe kuingia kwenye hii tatu bora kwangu mimi.
Na kama ndio hivyo, Louis Miquissone amekuja, nafikiri tuenda mbele, amekuja dirisha dogo, lakini yupo kwenye nominees.
Sasa yeye inawezekana ni
Yani issue yangu mimi sio kuchukua.
sasa huyu Luis ni Yaani ni tukio moja kwa sababu ikaingia kwenye bao bora.
Yes, kwa sababu nafikiri kwenye goli ndipo ambapo ameingia.
Inawezekana yule bao bora anaweza kaingia hata mtu alicheza mechi moja tu au tena akacheza dakika 5 tu afu kafunga goli limekuwa bora kuliko mengine yote yaliyofungwa.
Yeah.
Inawezekana.
Labda hapa cha kuuliza kama takwimu, kama goalkeeper tunaweza kumjaji kwa clean sheet chache, tunashindwaje kumjaji beki kwa defense kuto kuruhusu mabao mengi?
Inaweza kuwa criteria nzuri
Okay. Ameshindwaje hapa kuingia Lamine Moro? Yanga ameruhusu mabao mangapi? Na Lamine Moro kacheza mechi ngapi ndani ya Yanga?
Sasa unajua Alex.
Unajua kuna kitu kimoja, ucheze mechi nyingi uruhusu mabao mengi.
Lakini
Ucheze robo, ukishacheza robo tatu ya mechi, yani wewe una uwezo wa kulinganishwa na ambaye amecheza
sasa ndio
ambaye yes.
full game.
maana
Labda kama umecheza nusu ya mechi unakuwa unapoteza sifa.
yes, ndio maana Alex nilikwambia hapa kwamba kwa sababu nilisema kwamba inawezekana kwenye kesi ya performance akawa katika hizo mechi zake alizocheza akawa anafanana na hawa wengine waliopo, lakini ikawa hawa wengine sasa wanapata sifa ya ziada kwa kuangalia sasa kwamba performance hii wameifanya kwenye michezo mingi pengine kuliko Shomari. Simkatai Shomari binafsi, naheshimu sana kile ambacho wamekifanya katika season hii, lakini bado nawaona pia waliopo wanastahili zaidi inawezekana pengine kuliko yeye.
Kwa hiyo
Kwa kigezo ni ucheze mechi nyingi
Sio, hapana, hiyo
tunakutafuta ule cheza mechi zote.
pasipo kuangalia kwamba umeisaidia vipi timu yako katika namna moja au nyingine. Yaani ndio hiyo inanipa wakati mgumu.
kesi ya okay.
Kwa sababu ambacho tunasema hapa, kipa bila kuyumba watu wanaangalia clean sheet.
Of course.
Kwa nini unashindwa kuangalia beki ambayo beki yake haijaruhusu magoli mengi?
Kwa kuchanganyisha na performance pia.
Au tunaangalia mtu anayefinya kwenye sita anampiga mtu kanzu ndio beki bora?
Kwa sababu mimi imani yangu Alex, mimi imani yangu yes,
Ingawa criteria hawajaweka wazi. Lakini hii sisi tunajaribu
kujadi na unajua yes,
Na yes. Na ndio maswali yako mengi huko.
kuchakata.
na imekuwa
Kwamba kwa nini usimweke Shomari ambaye beki yake imekuwa ni beki bora na amecheza karibia robo tatu ya msimu, alafu akaingia hao wengine na imeruhusu magoli machache.
Au na defense yake imeruhusu mabao machache.
ndio
Hebu ngoja wala tusiangalie kwenye ule msimamo wa mwisho.
Alafu beki mzalishaji vile vile.
Tukiangalia Coastal ameruhusu mabao mangapi ya zile jumla total?
Kwenye ule msimamo
Afu Kagera Sugar, alafu Azam.
Coast wameruhusu nafasi ya 7 wameruhusu magoli 30.
Twende Kagera
Magoli 41.
ambako ndio yuko David Lueni. Azam Sioba nani Azam Wadada.
Magoli 26. Magoli 5 zaidi ya Simba magoli 21.
Kwa maana yake Simba hapa ilibidi lazima imtoe defense kwenye hii nominees.
Kwa maoni yetu kwamba
sasa yes, lakini sasa Alex,
Aingie pale. Yanga ameruhusu magoli mangapi?
Yanga nafasi ya pili magoli 28.
28.
sasa unasikia mimi nilichokuwa najaribu kufikiri pia kwamba kwa kama utakwenda kwa kigezo, kwa kutegemea kigezo labda kimoja cha kuhesabu idadi ya magoli, tafsiri yake ni kwamba Alex yani nafasi hii tuzo ya beki bora, kwa hiyo walitakiwa wachukuliwe mabeki watatu kutoka Simba ndo wawanie. Ndio kwa tafsiri hiyo.
Sasa unapoingia pale ndani ya Simba sasa.
Ndio tafsiri hiyo sasa.
Subiri sasa angalia. Unapoingia pale ndani ya Simba unaanza kuchakata umuhimu. Yule anapokuwa hayupo. Yaani unaweza wala watu Simba unaweza kuangalia. Anapokusemesha zimechezwa zimeonekana. Simba anapokuwa nani hayupo katika our defense yao wana toil. Unaona kabisa hao wana struggle.
Ndio.
Akiwepo nani unaona Simba safu nzima imerelax. Umeelewa? Kuna mtu unaweza kuwa haupo lakini watu
Maisha yanaendelea,
Kwa
wakaendelea.
maisha yanaendelea kama kawaida.
mlichosema, kwa nini asiwe Serge Pascal Wawa na ni Shomari Kapombe?
Hiyo sasa
Na pia inatupa pia maswali mengi kwamba
ndio hiyo.
Kwa sababu Serge kacheza idadi kubwa ya mechi.
hata idadi kubwa ya mechi kwamba hata katika wale wachezaji 30 Serge Pascal wao hayupo. Kwa hiyo inaweza kutupa sasa maswali kwamba vigezo vipi wametumia, kwa sababu ukizungumzia mabeki bora una moja kati ya maeneo ni kwamba huyu mtu amesaidiaje timu yake alipokuwa anacheza, umeona timu yake performance wise ikoje.
Timu yake ikoje anapokosekana.
Ila Edgar na Alex pia, unajua hii challenge kwenye tuzo, Kusema kweli challenge ya vigezo kutokuwa wazi ni challenge ya kidunia. Kusema kwa sababu karibu dunia nzima. Mara nyingi sana ukifuatilia pengine tuzo pekee ambayo mara nyingi unajua ni kwa nini mtu kapewa mfungaji bora, utahesabu tu magoli, na wengi kwa upande wa golikipa huwa wanahesabu clean sheet labda na zile assist, lakini
Mfungaji bora, shabiki assist pia, clean sheet.
Na timu yenye nidhamu.
yes, lakini kwenye maeneo mengine mengi
Utata.
Tuendelee Lwambaya,
ukifuatilia unagundua kunakuwa kuna utata.
Okay.
tuendelee.
Tunakwenda tunahamia nafasi nyingine, kiungo bora. Kuna Lucas Kikoti Namungo, Clatous Chama Simba, Mapinduzi Balama Young Africans.
Kikoti, Chama, Mapinduzi.
Mapinduzi Balama. Mimi kwenye orodha hii. Kwenye orodha hii hapa.
Mimi sina doubt hata mmoja.
Mi hapa na doubt baada ya Mapinduzi mimi ningemweka Faisal.
Feitoto.
Feitoto. Outstanding season kwake msimu huu.
Cheza mechi nyingi.
Umeona?
Feitoto.
Mimi ningemweka Feitoto.
Yeah,
Hata ukiwaunganisha na yeye na nafasi yake na Mapinduzi, unaweza kukuta idadi tofauti na nini ndogo na
Yes, na inawezekana pia kwa sababu ukiangalia wiki chache zilizopita, siku chache zilizopita ametoka kupata tuzo ya kuwa ndiye mchezaji bora wa klabu ya Yanga.
Bora wa klabu ya Yanga ya Feitoto.
Kwa hiyo inawezekana pia ni ishara kwamba ni kati ya waliofanya vizuri na pia unaweza kusema alistahili ya.
Walifanya vizuri sana. Yes.
kwa sababu tayari kwenye klabu yake kule wapenzi,
Yeye ndo mchezaji bora.
Yeah.
kwa sababu zile kula zile za SportPesa zimepigwa na mashabiki. Kwa hiyo kule tayari wenyewe kule wanaona kabisa, unajua huyu mtu mchango wake wa kiasi gani.
Anamuelekea.
Na hata kwa kuonekana ambayo tunaangalia VPL, Feitoto ni mmoja kati ya watu ambao wameperform
Ame perform.
Of course.
vizuri sana msimu huu.
Sasa humu unamkuta hasomeki popote.
Hayumo kabisa huko.
Popote pale.
Tatu bora hiyo yumo.
Okay.